Simu ipi? Unajua na simu nyingi hapa.
Nataka hii hapa, hii ya Ulaya hii. Ampokea?
Mwanangu.
Naomba niseme na mimi.
Mwanangu, yuko habari kutoka Washington.
Naomba niseme na mimi kwanza. Naomba naomba.
Ngoja mama yako msalimie, msalimie mama yako.
Halo. Ujambo? Anacheka, anacheka. Salama. Mimi nasema hivi ukija huku niletee viatu kama hivi vingine vya hapa juu juu hivi. Hivi vizuri, niletee zawadi. Si umesema unakuja mwaka huu. Uje mwanangu, nimefurahi kweli kukuona. Haya.
Nani na babako mletee kile kiatu kile cha mchumbo.
Wote tuletee. Anacheka kweli tuletee. Haya kwa heri haya.
Kama hiki mwanangu, kama hiki.
Ameona.
Amekiona.
Akaona kwa.
Nimeteka hiki mwanangu.
Haya haya haya. Anafurahi kweli.
Nasemaje?
Amesema taleta. Ana upendo. Ana upendo kweli.
Mimi nimesomesha bwana, nimesomesha.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe huu mwaka wangapi hata ndoa hatufungi? Achana na kesho kata simu. Nasema hivi, una matatizo gani wewe na mimi mwaka huu wangapi hatufungi ndoa?
Ameshakata.
Wewe unanionaje? Unaniona mwanamke fai fai au unanionaje? Unanionaje mimi?
Kwani mke wangu, nakuuliza wewe, unanipenda au unipendi?
Unaniita mke wangu naitikia basi tu kwa sababu, lakini mimi hujafunga ndoa na mimi. Unakubali tu basi ndio ufanye. Na mimi nasema hivi, ndoa tunafunga tufunge.
Ndoa tunafunga mke wangu, tunafunga.
Mwezi gani?
Nishakwambia hivi, tunataka tusubiri mwanetu akija.
Mwezi.
Unajua ndio mambo yatakuwa yananoga.
Hapo kidogo afadhali. Maana nafikiria miaka inazidi kwenda, ndoa tufunge hapa alipo. Huu na mwaka toka nimekuja Kigoli mpaka sasa hivi napata kuna nini nataka kuondoka duniani. Alafu bado nasema nataka kufunga tuondoke. Sasa wewe umesema unakula nini leo? Unakula nini?
Zile nani zile vitu vile wanapikaga vile vitumbua.
Sasa tufanye haraka. Na uje nimekwambia mama kujifanya fanya kula usile, nataka ule.
Alafu mambo ya kwanza wewe kula, mimi sipendi.
Utakula nakwambia.
Nimekwambia mambo ya kwanza wewe kula, sipendi mke wangu.
Utakula.
Sipendi. Mpaka mimi nile kwanza. Umesikia?
Hodi. Hodi wenyewe.
Karibu.
Mpo wapi wenyewe wenye nyumba?
Mwenye niko kubitani wewe.
Ah, jamani mama huyo. Halo. Umependeza sana mama.
Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba mwenyewe nani? Wewe ndio umetoka nani kule?
Mimi nimetoka Washington.
Hapo ulipo?
Ndio. Ndio nimerudi leo mama. Nimeingia na ndege mama.
Wewe rafiki yake na mwanangu?
Ndio. Yeye nimemwacha huko.
Umemwacha Washington?
Ndio.
Yeye mwenyewe mzuri kama wewe ndiye?
Yaani yeye ndo kazidi. Maana huko ni kuzuri hatari.
Kapendeza. Jamani napenda mwanangu mimi. Mwanangu kapendeza kwa wanataka kuomba hawaji tena huko.
Atakuja tu mama, ila nimetangulia mimi.
Mzuri kweli kafana Rozari mwenyewe.
Ndio.
Hongera.
Nimefunga na ndoa lakini nimefungia hapa Tanzania.
Huko. Haya asante.
Nimeondoka kwenye kizuizi mama.
Haya. Haya mwanangu. Karibu. Baba katoka alikuwa mpaka sasa hivi ameshatoka kuchukua nani?
Ndio.
Na baba tena muelewa.
Kaenda mbali?
Sijui ameenda usiku tuma watoto huku sijui ukaenda wapi.
Sasa mimi nimekuja na zawadi.
Umekuja na zawadi?
Ndio.
Wewe usimpe huyo. Usimpe huyo zawadi hiyo, mimi ndio napokeaga. Wewe.
Zawadi yenyewe inasema nini?
Kumbe nani habari yako mwanangu?
Safi baba, shikamoo.
Marahaba, jambo. Ndio umetumwa wewe na mtoto wetu?
Jambo. Ndio.
Hiyo zawadi iko wapi? Tulikuwa tunaisubiri kwa hamu mwanangu.
Nimekuja nayo. Ndio.
Sasa kwanza.
Tukaie.
Kwanza hebu.
Inanitaka mimi namtaka baba huyu.
Zawadi ni ya kwenu wote.
Sisi wote.
Ndio.
Mwambie anaanza kupokea mimi.
Ana ubaguzi, ana ubaguzi mtoto wangu, ana ubaguzi msafi vizuri kabisa, ana ubaguzi hata robo.
Hapana.
Tugaie.
Mwanangu. Ilete mwanangu.
Tugaie.
Mwanetu.
Na begi ile.
Hapana, hili begi ni la kwangu. Zawadi ni hapa. Zawadi hii ni ya kwenu wote.
Ndio umetueleza na sisi wote ndio.
Kwanza stop. Stop, mimi sijasoma lakini najua eti stop najua manake. Hivi kweli hiki ndio kizawadi cha mkononi?
Yaani ndio
Wewe tulia kwanza wewe.
Kwanza kutoka Washington ndio kizawadi cha mkononi?
zawadi. Ni zawadi kubwa sana na ina maana kubwa sana kwenu.
Asante wewe, sema wewe.
Hii zawadi wanatumia watu wa Washington, wasanii wakubwa, wanamuziki, waigizaji.
Ukutontoni.
Sikiliza kwanza mwanangu. Nasema kizawadi hiki ina maana hakuna zawadi nyingine zaidi ya hii, ndio hiki tu.
Yaani itakapofunguliwa na kutolewa maelekezo ndio mtaona umuhimu wake.
Sahihi. Mimi nakuelewa kabisa wewe.
Ndio.
Tueleze.
Sasa hii zawadi ni kwa ajili ya kwako mama na kwa ajili ya kwako wewe baba.
Safi kabisa.
Sasa matumizi yake, kwa sababu watu wakubwa wako Washington wanaitumia hii. Sasa na kukabidhi wewe,
Asante, asante, asante.
lakini ni kwa sharti moja.
Imepanda ndege hii. Mama, hii imepanda ndege.
Hii hapo imepanda ndege.
Asante. Panda ndege.
Mama, hakuna kazawadi kingine, ni hapo tu yani, hapo tu.
Ni zawadi kubwa sana itakapofunguliwa.
Sawa we baba, mama amenieleza.
Ndiyo. Hiyo zawadi hiyo ni kwa sharti moja. Hiyo utakapoifungua kwanza ni dawa.
Sawa tena.
Ndiyo. Dawa hiyo ina matumizi yake. Wewe baba utatumia kijiko kimoja, mama utatumia kijiko kimoja.
Sasa sisi hapa tulipo tuna malaria, hapa tulipo tuna ugonjwa gani? Tuna ugonjwa gani hapa tulipo? Unatuleta dawa kutoka Washington huku? Tulete dawa hapa penye hapa sisi tuna ugonjwa.
Mimi kuna mazawadi makubwa makubwa na hata magari.
Mimi nitakurudishia mwenyewe.
Yaani imenunuliwa kwa bei kubwa sana.
Kama hata kuna
Haya, hebu tueleze inatumia kwa madawa yoyote maana lakini kidogo huyu naye saa nyingine kilala usiku na ugonjwa kifafa sio kitu gani, inawezekana itamsaidia. Hebu tueleze hapa.
Sio hivyo, sio kwa matumizi hayo.
Nampa.
Dawa hiyo utatumia kijiko kimoja, baba naye kijiko kimoja. Lakini dawa hiyo inawafanya nyinyi wote msizeeke, muwe vijana. Hamzeeki, mnakuwa vijana.
Asante mama, asante, asante sana. Asante. Asante.
Mzingatie masharti, ni kijiko kimoja.
Kwa mimi
Ndio.
Kifuniko kimoja wewe na kifuniko kimoja baba.
Ndio baba mama. Sawa, nimekuelewa.
Ndio.
yaani ina viwango
Asante.
Ndio.
Ina viwango.
Ndio. Sawa. Basi niwatakie siku njema.
Asante, nenda safari njema.
Amina, bye.
Haya, bye.
Amina.
Haya. Wewe mama niti mtoto wangu, taturuti kupembeni hapa aje kwanza aje. Msubiri kwanza. Ngoja kwanza.
Wewe mwambie ushike wewe. Unakuwa na kielele, unaambia ushike wewe.
Angalia sasa, umesema kifuniko kimoja cha kwako, kimoja cha kwangu mimi.
Sasa mimi si najua.
Nifanye ubane kwa sababu mwanaume mfupi.
Kama umenipenda. Kama mfupi mbona umenipenda?
Toka tuone.
Hiki hapa. Sasa nenda kachukue nani? Kachukue kijiko sasa amesema tumie na kijiko.
Kijiko wapi? Wamesema kifuniko. Kijiko hapo. Wewe unataka kuleta habari za vingine hapo, nataka tulete tuone. Kuna kifuniko au hamna? Nilete kijiko cha chai cha
Kijiko cha nani? Kijiko cha chai.
cha chai. Umesikia? Sasa nani uweke vizuri amesema.
Wewe mbona unahangaika, nenda kalete.
Nikaleta kijiko cha chai cha ubwabwa. Amesema cha chai. Sasa cha chai. Wamesema cha chai cha ubwabwa. Wewe nimekwambia mimi sitaki kuleta kijiko. Mungu wangu wewe. Umekunywa yote. Sasa umekunywa hiyo.
Shika hii nani? Shika kiboko. Shika mke wangu.
Amesema unataka kubaki peke yako kijana kwa nini wewe?
Sasa mke wangu wewe unakuwa kijana kupitia mimi, eh? Wewe unakuwa kijana kupitia mimi. Mimi kwanza ni nani kwanza nianze kwanza, eh?
Masikini mwanangu, roho mbaya tu. Unaniacha mimi peke yangu. Mimi mwenzenu amenikuta mimi. Amemaliza yote. Amemaliza mimi. Mimi makubwa ameishi mimi. We Kanji. Wewe. Unataka kuacha ujinga wako hapo, sikiliza wewe. Usifanye mambo yako sasa tuna hela hapa. Hapa hospitali wametuletea dawa, bado kutuletea hela kuleta dawa. Wewe.
Ngoja kwanza mke wangu.
Una shida gani? Nini? Nini?
Nasikia nani?
Unasikia nini?
Nasikia kama akili inapungua.
Kanji, Acha nani yako sipendi kabisa hiyo. Wewe baba wewe. Unaenda unafanya nini?
Nasikia kizingua zingua.
Kanji. Wewe baba, hebu kwanza wewe tupate nani matatizo na matatizo mwaka huu. Sasa wewe unaenda
Nasikia kizingua zingua mke wangu. Kizingua zingua, kizingua zingua.
Mungu wa Israeli, Baba mwenye nguvu, saidie Mungu wangu, saidie. Saidie. Wewe baba wewe. Wewe umefanya nini? Umekunywa ya nini wewe nini? Majirani, watu kwa majirani. Majirani. Watu wetani.
Mama, kuna nini mama?
Baba huyu hapa mpeleke sehemu nani? Hospitali, hospitali fanya hospitali. Hospitali. Hospitali, kwa haraka bwana. Hospitali. Fanya haraka hospitali atakufa. Daktari mwenzenu msaidie. Oh, mwenzangu mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Baada ya miezi mitatu.
Haya, nyamaza. Wajukuu kila siku mwaka. Fanya kazi kweli. Wenzenu ombe nani? Wewe nani kaleta uji? Daturuti. Wewe Daturuti. Uji wewe unakula uji hapa? Eh? Nataka nini? Nataka ubwabwa. Wewe unakula nini? Kuna chakula?
Jamani, odi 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 nyumba hii. Odi odi. Mama mpenzi. Oh, mama we.
Oh.
Wow.
Ewe mwana.
Vipi mama?
Mwanangu tumetoka Washington leo. Mwanangu mpendeza kweli. Mimi nimesema na alikuja rafiki yako hapa akasema dada yule mwembamba mwembamba kama nani? Kama namba moja yule alikuja hapa. Akasema tumetoka Washington na mleta ni zawadi. Nilifurahi watu kuona wewe. Hongera sana mwanangu.
Samahani kwanza mama. Kwani una mtoto mama?
Sio kwamba wewe mtoto wewe hujui miaka yote kwenye mitandao huko umetoa wapi wewe hujui?
Siku zote mama tunaongea hujaniambia habari ya mtoto, umeniagiza zawadi tu. Mimi sijui kama na mdogo wangu, najua niko peke yangu. Kumbe una mtoto.
Hapo ulipo hujui.
Mama, miaka yote mama tunaongea kila siku na juzi tumetoka kuongea kwa mimi nakuja. Mamangu kweli unachonifanyia sio haki. Mama tena mbona unalia mama tena?
Hapana, nimekuona nimefurahi.
Nimefurahi mama, unalia mama. Ah, mama usilie, usifanye hivyo mama.
Amekunywa yote.
Nani tena amekunywa yote?
Amemaliza.
Mama amemaliza nini tena mama, niambie vizuri amemaliza nini?
Oh. Makubwa duniani huko. Sasa sikilize nikueleze. Wewe umezidi. Unaletaje matatizo katika familia?
Matatizo yapi mama?
Kusoma kwako kutokumkuletea matatizo yetu sisi kwa nini?
Kwa nini sasa mama unasema hivyo?
Baba yako alikasirika sana. Alikasirika sana baba yako.
Sasa tumezungumzia habari ya mtoto, wewe unasema baba amekasirika. Na baba, kwani baba yuko wapi?
Baba yako? Baba hospitali.
Baba yuko wapi? Namuona mtoto, baba yuko wapi?
Mwanangu, babako mwenyewe ndio huyu.
Mama, baba ndio huyu.
Huyu ndio baba yako.
Baba ndio huyu mama. Mama unasema kweli au unatania?
Baba yako ndio huyu. Baba yako ndio huyu. Dawa iloleta hii mwanangu ndo kazi yenyewe. Umesema Ndivyo Mungu anavyotupenda. Leo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kumleta baba yetu askofu wetu mzuri mpendwa pamoja na jopo lake. Ameleta ili tuweze kufurahi. Jamani, si tumefurahi? Tumefurahi. Tunamwombea Mungu aendelee kumbariki, tuendelee kufurahi. Baba, ni malezi yako ambayo unayafanya hata sisi tunaweza kuwa salama, hata sasa tunajivunia kwako. Nina neno moja natamani niseme. Nasema furaha kwa Kiingereza nini eti? Furaha. Furaha, ngoja kwanza. Wewe baba kaa kwanza hapo chini. Furaha kwa Kiingereza, furaha, furaha. Na nini furaha, furaha inasema nini? Na nini furaha inasema maneno kwa Kiingereza nilisoma inasema kwa Kiingereza inasema ni kwa nini ile pale? Inasema nini? Wewe Kanji, Kanji mwenyewe huyo hapa kumbe. Furaha, furaha inasema maneno yale kwa inasema insurance. Insurance. Tufurahini kwa ajili ya insurance. Insurance. Furahini, pigeni makofi kwa ajili ya insurance. Insurance, insurance, insurance au insurance. We.
Happy mama, happy.
Happy. Katoka insurance nani? Jamani tumshukuru Mungu kwa ajili ya happy. Amesema happy. Happy leo tuna happy kwa ajili ya baba yetu mzuri kwa ajili yetu. Mungu anatupenda, Mungu anatupendelea na ndio maana tuna happy. Happy, happy birthday. Happy, happy. Jamani, Mungu awabariki, asanteni sana.